Ukisoma kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 12, wa 13 mpaka wa 15, tunaona Daudi anaelezea moja kati ya faida za kumcha Bwana. Katika kitabu cha Zaburi, Daudi anajaribu kuelezea njia alizopitia, mapito aliyopita, maisha aliyokumbana nayo, namna ambavyo Mungu alimuokoa kwa watesi na adui zake, namna ambavyo Mungu alimpigania hata zile nyakati alipokuwa akitaka kukata tamaa, Daudi alimuona Bwana akimpigania. Ndio maana katika kitabu hiki Daudi anajaribu kutukumbusha ama kutuonyesha faida za kumcha Bwana. Lakini jambo la kushangaza katika kitabu hiki, kuna mstari unasema, ni nani amchaye Bwana? Daudi anauliza swali, je, ni nani amchaye Bwana? Ina maana swali hili ndio linatupa picha ya kuziona hizi faida ambazo Daudi anazielezea ndizo faida za kumcha Bwana. Namba 1, Daudi anasema yeye anayemcha Bwana, Bwana atamfundisha katika njia anayoichagua. Kumbe ipo njia ambayo kila mwanadamu anatamani kuichagua, lakini siyo njia ambayo Mungu ameichagua. Kwa hiyo mtu anayemcha Bwana, Mungu anamchagulia njia. Mungu anamfanya kuwa, Mungu anakuwa ni mwanga na njia zake. Kwa kila mahali anakopita, Bwana anakuwa njia yake. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu pia, anasema nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Kumbe moja kati ya faida ya kumcha Bwana, kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, kusikia sauti ya Bwana, ni nafsi yako kukaa katika hali ya kufanikiwa. Maana ya kufanikiwa, kufanikiwa ni kustawi sana. Kufanikiwa ni kufanya kila jambo unalofanya kwenye maisha yako lifanikiwe. Kwa hiyo moja kati ya faida ya kumcha Mungu ni kufanikiwa katika nafsi yako, ni kukaa katika hali ya kufanikiwa. Ndio maana Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 1, anasema heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiye impendezaye, naye huitafakari mchana na usiku. Anasema yeye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, kando ya kijito cha maji, naye atazaa matunda kwa wakati wake. Kwa hiyo kumbe moja kati ya faida kubwa mno ya kumtumikia Mungu na kumcha Bwana pia ni nafsi yako kukaa katika hali ya kufanikiwa. Lakini jambo la tatu anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Ukiangalia vizuri utagundua kuwa kuna siri ambazo Mungu anatamani watu wake wazijue. Kuna siri ambazo Bwana anazifunua. Hazifunui tu kwa mtu yeyote yule, anazifunua kwa mtu ambaye anamcha yeye. Bwana anakujulisha siri zake kwa sababu wewe